Tuzungumzie mechi ya Simba na Yanga ambayo pia imeleta shida sana kwa upande wa Rais Samia. Natumia nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba kama mwanaharakati, lakini sijatumwa na mtu, wala mimi sio msemaji wa Mheshimiwa Rais wala serikali wala CCM. Nachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu hajahusika kwa lolote kuahirishwa kwa mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Nasema haya kwa sababu kumekuwa na Watanzania wenzetu bila hata kutafakari wanapeleka lawama kwa serikali yetu, hususan Mheshimiwa Rais wetu, kana kwamba yeye ndiye aliyewaagiza TFF waahirishe mchezo. Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua kitabu cha mzee wetu, baba yetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hajahusika kwa lolote na kuahirishwa kwa mechi hiyo. Ratiba za Mheshimiwa Rais wa Tanzania ziko fixed mwaka mzima, na ili kuepuka migongano ambayo haina tija kati ya taasisi ya rais na vyama vya michezo ikiwemo TFF, na shauri kuwe na mawasiliano ya kiutendaji kwa maana ya ratiba za ligi kuu, hususan inapotokea mechi kubwa ya watani wa jadi Simba na Yanga. Maana watu sasa wanataka kumjaji mheshimiwa kana kwamba yeye ndo kasababisha. Hapana. Sisi ni wanaharakati ambao tunafuatilia sana mambo haya. Na hapa nimekuja kusema kwa uwazi, mimi kama mwanaharakati huru ambaye tunatetea serikali hii, hajahusika na wala mambo hayo yeye wala alikuwa hana muda nayo. Sasa Watanzania wenzangu, nawaomba tuendelee kuwa na imani na Mheshimiwa Rais wetu, kwani anawapenda Watanzania wote wakiwemo mashabiki wa Simba na Yanga, na amekuwa anafanya kazi zake kwa maslahi ya nchi yetu na kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla wake. Nawaomba Watanzania tuwe na imani, tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu katika majukumu yake ya kila siku, na pia tuhakikishe tunazilinda tunu za taifa zaidi ya amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu na mapinduzi matukufu kama njia bora ya kuwaenzi waasisi wetu hayati baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Mashabiki wa Simba na Yanga, hilo zigo lao waanguke nao na TFF, waachane na serikali. Wanaotakiwa kuwajibika juu ya swala hilo ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Wanaweza wakauliza BASATA, Baraza la Michezo la Taifa. Sina hakika na hayo maoni yao wanayotoa kwenye mitandao, na mimi nawashauri waachane nayo, kwa sababu TFF kwa mujibu wa sheria za FIFA ni chombo huru. Kwa mujibu wa sheria za FIFA ni chombo huru, na TFF haiwezi kupangiwa chochote na serikali. Na tumeshuhudia baadhi ya mavyama yanafungiwa, baadhi ya nchi zinafungiwa. Sasa kuna watu wanataka kuoanisha tukio la Simba na Yanga na serikali ya awamu ya sita. Hapana. Wana michezo, rais wetu anawapenda sana. Wenye makosa ni wanaoongoza mpira wa Tanzania. Kwa sababu Yanga wanasema walifuata kanuni zote, Simba wanasema walifuata kanuni zote. Serikali inaingiaje hapo? Ama rais wetu anaingiaje hapo? Kwa mimi nawashauri sana kama Mtanzania mwenzenu, kama mwanaharakati, lazima mjue kwamba Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio rais wa TFF. Rais wa TFF ni Karia, na huyo ndo mwanguke naye huko, sio rais wetu, hahusiki. Maana kuna maoni humu yanakuwa yanaleta shida tu, kana kwamba kulikuwa na maagizo. Mimi kama mwanaharakati huru ninajua, na mimi nilikuwa nimejiandaa kutazama mechi ile kwenye TV. Serikali ilikuwa na tukio lake, TFF ilikuwa na tukio lake. Mambo ya kuahirisha ile mechi ni utashi wao wenyewe kama TFF, sio serikali. Kwa hiyo ninawaomba na pia ninawashauri na pia ninawaonya, punguzeni spidi.
Ya ukosoaji wenu kuhusiana na hili tukio. Rais wetu hajahusika kwa lolote, wala serikali haijahusika kwa lolote. Anayetakiwa kulaumiwa ni Karia na bodi ya ligi na viongozi wote wa ligi hiyo. Kwa hiyo nawapenda sana Watanzania wenzangu, tuwe waangalifu na namna ambavyo tunawasilisha ukosoaji wetu dhidi ya Mheshimiwa Rais.